Yes, bwana, tunafahamu kwamba ukaribu wa mtu mzima H Baba na timu nzima ya WCB, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba ukaribu wa H Baba na timu nzima ya Konde Gang. Bwana, tunafahamu kwamba siku chache ya nyuma tunafahamu kwamba mtu mzima H Baba alikuwa yuko karibu sana na timu nzima ile ya Konde Gang, lakini kuna baada ya mafano kutokea mtu mzima H Baba akaenda kuhamia katika timu nzima ile ya WCB. Sasa bwana, siku hii hapa ya leo mtu mzima H Baba ameweza kufunga vikali kweli kweli. Na hivi haya ni maneno machafu kabisa ameweza kuyaongea moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, haya ni maneno mazito ambayo mtu mzima H Baba ameyaongea kwenda kwa mtu mzima Harmonize Bakhresa. Nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpiga vita sana sana mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, basi H Baba naye ni mojawapo, akiongozana na Mwijaku, Baba Levo na mtu mzima Juma Lokole. Yaani hawa wote ni machawa wa timu nzima ile ya WCB na wamekuwa wakisakama sana timu nzima ile ya Konde Gang, lakini pia vile wamekuwa wakimsakama sana mtu mzima Harmonize Konde Boy Bakhresa. Sasa bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa hii hapo nzito kweli kweli, moja kwa moja inamuhusu mtu mzima H Baba kumtukana vikali sana mtu mzima Harmonize Bakhresa. Bwana, kuna ujumbe mzito, cha msingi ni wewe tu kusema na mimi mwanzo mpaka mwisho, ili mradi usiweze kupitwa na chochote ambacho kimehappen siku hii hapa ya leo kutoka kwa mtu mzima H Baba na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba H Baba alikuwa ni mwanamuziki wa muziki huu hapa Bongo Flava, lakini pia vile maisha akamshinda, maisha ya muziki akamshinda na akaanza kuhamia katika jiji ambalo ametokea, nazungumzia jiji lile la Mwanza. Na asili kabisa ya mtu mzima H Baba, yeye ni mtu wa Mwanza na yani nazungumzia yeye ni Msukuma pure kabisa. Ingawa kuna tetesi kusema kwamba H Baba ni Mkongo na sio Mtanzania, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni mtu wa Mwanza, yani ni Msukuma. Sasa tunafahamu kwamba muziki ukamshinda na akahamia katika uuzaji wa magari, yani kuwa dalali wa magari katika jiji lile la Mwanza, lakini pia vile maisha hayo yakamshinda ya kuwa dalali wa magari, akaamua tena arudi katika jiji hili la Dar es Salaam na kuwa chawa ama kuwa sapota wa timu nzima ile ya Konde Gang, nazungumzia chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Sasa tunafahamu kwamba alipangiwa nyumba, akagewa gari, lakini pia vile alikuwa akitaka vitu vikubwa na zaidi na zaidi katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi wakaweza kushindwana, yani mtu mzima H Baba akaweza kushindana na uongozi mzima wa Konde Gang na kuweza kuondoka na kubeba vilago vyake na kuhamia katika timu nzima ile ya WCB. Wana kwa ukweli na kwa uhalisia H Baba anaenjoy sana maisha ya WCB kwa sababu kule anapata ubalozi wa Wasafi Beti. Tunafahamu kwamba amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti na amekuwa akipata madili mengi kupitia Wasafi na kiongozi wake chini ya kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli ama Asake Watandale ama Diamondplatnumz. Sasa tunafahamu kwamba juzi hapa tunafahamu kwamba Anjella ameweza kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang, wakina Killy pamoja na Cheedy, lakini vile vile na mtu mzima Country Wizzy wameweza kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Yani takribani wasanii wanne wameweza kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang na kubakia msanii mmoja tu, nazungumzia hapa Ibra TZ ama Chinga. Hivyo basi katika timu nzima ile ya Konde Gang kuna wasanii wakubwa wawili. Kuna Ibra, lakini pia vile kuna mtu mzima Harmonize, lakini pia vile hakuna chawa wowote wa kufanya support katika timu nzima ya Konde Gang. Yani wao kama wao wako na uongozi wao, basi hakuna chawa, hakuna mtu wa kuwapigia promo, hakuna mtu yoyote ambaye amekuwa akifanya mziki wa Konde Gang uweze kufika mbali zaidi na kuwalinda kwa maneno ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Yani machawa wote ambao unaofahamu wao katika upande ule wa WCB. Sasa leo mapema kabisa mida fulani hivi mtu mzima H Baba aliweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli katika peji yake nzima ya Instagram. Hii ni baada ya moja kati ya masapota na moja kati ya peji ya udaku katika mtandao ule wa Instagram kuposti picha ikimwonyesha Mwijaku akiwa na Baba Levo wakiwa wamevua mashati wakiwa wanafanya michezo ya kitoto, wakiwa wanagusanisha matumbo yao kama kipindi kile haki na ukwa. Lakini pia vile akapost picha nyingine ikienda kumwonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba amepiga magoti na anasujudu katika geti la Wasafi. Kama unavyoona picha hiyo hapo ikionyesha H Baba amepiga magoti akiwa anasujudu katika geti la Wasafi akiwa amevalia boxer. Sasa shughuli ilipoanzia hapo na kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba anapiga magoti na kusujudu katika timu nzima ile ya WCB. Sasa H Baba alianza kuandika hivi: aliyeonyoa kafanana na Prince Dully Sykes, mtazame vizuri huyu hapa mwingine, bilionea kijana Simba tajiri, mtu wa watu, mpenda maendeleo ya vijana, anajua mpaka na kela, mwite Diamondplatnumz kiboko yao. Official mtani kwanza, tulia kwanza, bilionea kijana anajiandaa kuelekea Katari alipozuiliwa Nyadundo kwa kupua simu ya watu hai. Hii ni H Baba akimwambia kwamba, anamwambia official mtani kwamba Harmonize amenyoa kama Dully Sykes, lakini vile vile kwamba Diamond anajua mpaka anakela na ndiye tajiri kijana ambaye anasaidia vijana wengi waweze kukwamuka kiuchumi katika nchi hii nzima ya Tanzania, lakini sio Nyadundo. Nyadundo hapa anamzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye alipigwa marufuku kwenda Katari kwa ajili ya kukwapua simu za watu. Hayo ni maneno ambayo yameandika mtu mzima H Baba katika page yake nzima ya Instagram. Lakini official mtani akaja ka comment pale akaandika hivi: H Baba poa, ila usije kurudia tena kwenda pale getini na boxer, sawa? Huyo ni official mtani akimwambia kwamba H Baba asirudie kwenda tena ofisi za Wasafi akiwa na boxer katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa H Baba baada ya kuambiwa hivyo akaja na comment hapa akaandika hivi: pole, ile boxer ni ya Nyadundo, nilitoka nayo gang, alikuwa ananiazima anarudisha, alivyompata K akarudisha mazima. Boxer yangu ya sasa hivi ni nyeusi, ilikuwa ni yangu pia, aliibiwa kambani. Kikubwa ni kikubwa na Nyadundo, naombeni mchangieni mnunulie Nyadundo boxer yangu ya draft nimepanga bisoda, kazi mnayo huko mnajamba, kampa tulieni. Hapa amekosea kosea kidogo kuandika, lakini akiwa anamaanisha kwamba boxer hii hapa ambayo amevaa ilikuwa ni boxer ya kwake, lakini vile vile mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa alimwazima boxer hii hapa, lakini tu baada ya kumpata KAJALA Frida akaamua mrudishie mtu mzima H Baba boxer yake. Lakini sasa hivi basi anaomba watu wamchangie bwana Harmonize aweze kununua boxer nyingine. So bwana ni boxer nyingine zaidi ya boxer nyeusi ambayo anavaa akiwa anaionyesha. Hivi basi watu watulie na wamchangie mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aweze kupata boxer nyingine katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana huyo ni mtu mzima H Baba akiwa moja kwa moja anapiga madongo kuelekea katika upande mzima wa Harmonize. Cha msingi ni wewe rudisha comment yako utuambie, je, unavyohisi ni sahihi kwa H Baba kumtukana mtu mzima Harmonize ama sio sahihi? Dondosha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.